Même si les conditions qui précèdent ce match sont des conditions très difficiles dans la mesure où, par exemple, les deux derniers jours, on a passé plus de temps dans l'espace que sur la terre. On reste toujours sérieux et on a fait ce qu'il faut. Nous sommes venus comme d'habitude à 2 jours du match.
Kila mechi ya culture ya timu kubwa kama Yanga ni kujiandaa kikamilifu kwenye kila mechi na pia unamuheshimu opponent mwenye mnaenda kucheza naye. Hata maandalizi ni magumu sana ukiangalia hizi siku za hapa nyuma tokea kwenye hiyo mechi ya Club Africain mpaka leo, nikizani tumemaliza muda mwingi sana kwenye ndege kuliko kwenye ardhi. Sasa hiyo ni tatizo kwenye recovery, tatizo kwenye afya ya wachezaji, mchoko, lakini hatujaja hapa ku complain, tunajua kazi ya kwetu. Sisi ni kuandaa mchezo wa kesho na commitment kubwa juu tuna deni kwenye mashabiki mamilioni, lakini pia tunataka pia na sisi tutoe wito kwa viongozi wenye wanaangalia programmation za hivi. Sisi tumeenda ku represent Tanzania, sasa tusikui punished juu tume represent Tanzania. Tunaamini kama siku za mbele wala mu future vitu vya hivi havitatokea tena, lakini sisi tumejiandaa kikamilifu na tunajua umuhimu wa pointi tatu za kesho. Tunajua opponent wa kwetu ametoka kwenye wakati mgumu hivi anaanza kurudi kwenye wakati mzuri tokea amebadilisha mwalimu. Hiyo yote sisi kesho tunaenda kufanya kazi yetu gisi tunataka kufanya na commitment kubwa. Wachezaji wanaelewa, sisi wote tunaelewa na tuna imani kama performance ya kwetu itakuwa nzuri. Mechi za ligi inafikia wakati penye washambuliaji wala wachezaji wowote hawako kwenye kiwango kizuri, lakini tunaamini kama tunafanya kila jitihada zinawezekana kwa kusema tupate opportunities za kufunga mingi, na pia tunacheza watu wenye tunacheza na wao wanakuja vizuri, wanajipanga vizuri, opponent na yeye anakuwa amejiandaa, na tunaamini kama tukiendelea tunatumika, magoli atakuja. Kitu kikubwa ni ku control mchezo, una create hizo opportunities, kuzimalizia, hiyo ni swala la muda tu. Lakini tokea tumecheza mechi ya Jumatano hatuja train mpaka hivi. Leo tuna mazoezi jioni. Tutaangalia katika hiyo mazoezi tuone kitu gani chenye tunaweza kufanya, lakini pia sio kuacha wachezaji wapumzike wala kupumzisha wachezaji kwa nia ya kuwapumzisha tu, hapana. Ni kupumzisha pia unabaki na balance ya timu defensively, offensively, juu kuwe na timu yenye iko strong na yenye inaweza kukupa matokeo mazuri. Siku tatu zote hatujafanya mazoezi. Jana tumefika, wachezaji hawakufika hata kuona familia zao. Tumefika tukaunganisha. Hiyo yote ni sacrifices, lakini kuna wakati sisi wote tunapaswa kujisacrifice. Huyu ndio wakati wetu wa kujisacrifice. Wachezaji wanajua hata kesho kuna mwenye atakuwa amechoka kidogo, tutamuhamasisha ajisacrifice kabisa kwa mechi ya kesho, juu tunaamini kama ni mechi ngumu. Na pia hii klabu tuna deni kwa hii klabu kwa kujisacrifice sana sana kwa huo mchezo wa kesho, kwa kusema tupate matokeo mazuri.
Aziz Ki, donc il a eu l'invitation pour rejoindre son équipe nationale et ils vont jouer un match au Maroc, je crois. Donc nous avons été obligés de les libérer à ce niveau-là.
À cause de la suspension.
Et aussi peut-être le fait qu'il ne joue pas pendant 3 matchs, la suspension, ça va lui permettre un petit peu de reprendre du moral avec sa famille et les siens et faire son devoir avec l'équipe nationale.
Oui, bon, Aziz Ki, c'est un très grand joueur qui fait partie d'un groupe de très grands joueurs. S'il n'est pas là, ben, quelqu'un d'autre prendra sa place. Yanga ne peut pas se baser sur un seul joueur. Yanga, c'est un collectif de très bons joueurs. C'est le collectif. Oui, il peut, mais c'est le plus important, c'est le collectif, pas un seul joueur. J'ai toujours dit, l'année passée, c'était la même chose. Quand Saïdou n'est pas là, Saïdou, non, on peut pas, même si j'adore Saïdou, j'ai dit vraiment j'adore Saïdou, mais on peut pas se baser sur un seul joueur, quel que soit son niveau. Et ça, c'est les grands clubs comme ça.
Aziz atakosekana kutokea kuwa suspended na pia tukamruhusu aende kushughulikia mechi za kimataifa na national team, na yeye pia itampatia wakati wa kukua kwao, kuonana na familia yake na pia kupata tunaamini atakuja na furaha zaidi. Lakini pia kama Aziz haiko, ni kweli mchezaji mkubwa mwenyewe ametuonesha ukubwa wake kwenye mechi ngumu. Lakini Yanga ni klabu kubwa yenye haiwezi kategemea mchezaji mmoja. Haiwezi kategemea mchezaji mmoja. Kesho wengine watacheza juu tunaamini kama na kitu chenye tunatia mbele ni Yanga isiwi juu ya mchezaji. Pakuwe ni wachezaji wote, kila mtu anatoa part ya kwake, kila mtu ana play part ya kwake, afu njo matokeo atapatikana. Hata mwaka jana kuna wakati Saido alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana, kuna wakati alikuwa hachezi, lakini tunahamasisha na wengine wanafanya kazi ya kwao. Kulitokea kuna wakati Job alikuwa suspended, lakini wengine na yao wanacheza. Sasa kwa hiyo Yanga haiwezi kutegemea mchezaji mmoja, na tunaamini falsafa yenye tunatumia ni kucheza hata mchezaji mmoja asipatikane, pasionekane hasara yoyote.
Kocha, kwenye mchezo uliopita tulishuhudia Khalid Aucho akitoka kwa majeraha. Vipi katika mchezo wa kesho, pengine akaweko, na kama akikosekana kutakuwa kuna athari zozote kwenye kikosi? Lakini pia lingine kuhusiana na wachezaji ambao hawakupata nafasi mchezo uliopita, wanaweza kupata nafasi katika mchezo huu?
Tunasubiri report kutoka kwenye medical staff ya kwetu. Walikuwa na mtreat masiku yote tuko kwenye safari. Tunasubiri report mbele ya mazoezi na tutumie mazoezi ya leo kuangalia kama anaweza katumika hiyo mechi ya kesho.
Mais il est sorti aussi parce qu'il avait un carton. Ça risque.
Na pia sio kusema kama ametoka juu alikuwa injury ya kwake ilikuwa kubwa sana ile siku, lakini juu alikuwa ameshapata kadi, yellow card, na tukaogopa kuna kitu kinaweza katokea, afu akapewa ingine kadi juu na juu mliona nyewe wote mazingira yenye alikuwa pa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika salama mjiani hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini tunaweza kufanikisha kile ambacho kimetuleta hapa. Kwanza kiakili tuko tayari, na bahati nzuri kitu ambacho tunajivunia sana sisi kwenye timu yetu, mashabiki wetu wana imani sana na kikosi chao, wana imani sana na wanajeshi wao. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kufuatilia na kusikiliza maelekezo ya medical staff kwa ajili ya kupata utimamu wa mwili kidogo, kwa sababu kiakili tuko sahihi, na ili kesho tuweze kufanya kazi yetu kwa ufasaha. Jambo muhimu sisi tunaweza tukaahidi tu kama ambavyo benchi letu walivyosema ni ushindi. Hakuna kitu tunaangalia kingine zaidi ya ushindi. Mashabiki wetu wajiandae, tuko tayari na kazi itafanyika kesho. Changamoto ya ufungaji ni tatizo la dunia nzima, na matokeo yanakuja kulingana na mwalimu nini anakihitaji na nini amepanga kifanyike. Kufunga kupo na tunafunga, ndio maana tunashinda. Hakuna sehemu ambayo imeandikwa tunatakiwa tufunge goli kadhaa ndio ihesabiwe point. Sisi tunapambana kama wachezaji, tunaelekezana, tunahamasishana kupata ushindi, timu yetu iweze kufanikiwa na nia zetu kwa pamoja tuweze kufanikisha kile ambacho tumekinuia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapojalia wakati wa kufunga goli nyingi, tunafunga. Ikishindikana, si kwamba watu hawafanyi kazi, ni wakati haujafika, ila muhimu tunachokiangalia sisi ni pointi tatu. Ndio kinachotufanya tunasafiri, tunatia watu wanawekeza, watu wanatushangilia.
Na walimu wanapambana kutufundisha kuhusiana na hilo. Magoli yanakuja tu. Kwa hiyo watu waendelee kuenjoy kupata pointi 3. Wakati ukifika kufunga watafurahi zaidi. Namshukuru Mungu. Kwanza niko salama, nikiwa na afya njema. Na mpaka nafika hapa mnaniona. Maana yake ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Changamoto ama vitu ambavyo vipo kwa upande wangu mimi ni kila mchezaji anavyo. Jambo la kupata nafasi ni jambo la wakati, na inategemea na benchi la ufundi na nani unakutana naye. Kwa hiyo wakati ukifika, kama ambavyo unasema mwanzo ilikuwa, nitapata nafasi pia nitaweza kuonesha kile ambacho nilicho nacho. Muhimu ni kufanya kazi kama ambavyo tunaendelea kujiandaa kwenye maeneo yetu ya maandalizi. Wakati ukifika sahihi tutaonekana tena.